Asante. Nawasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina. Baba.
Ndiyo mwanangu.
Hai, sijui hata nasemaje. Baba, Jumapili moja uliita watu kuanzia miaka 30 mpaka 65.
Ndiyo.
Basi mimi nikatoka kwenye 35. Ukatuombea tumiliki viwanja tujenge.
Ndiyo.
Yaani nimepata kiwanja kirahisi barabarani kwa bei rahisi, mpaka wajumbe wanashangaa umepataje eneo hili kwa hela hiyo. Nashukuru sana.
Unaona mambo hayo? Alafu wanatoa macho tu. Wenzao wanachukua viwanja. Nakumbuka niliita miaka 30 hadi 35, 35 ikaenda hadi 40, 40 hadi 45, ikaenda hivyo, ikaenda hivyo. Unaona mambo hayo sasa? Mungu kaanza kujibu. Shida yako ya Mungu akijibu wewe wala utoi shuhuda. Akijibu swala la mzigo utoi ushuhuda, unajua baba atataka fungu la 10. Seke wenzio, huyu dada alikuja akaniambia, baba kuna kiwanja nakitaka mimi niombee. Mimi nakitaka kiwanja babangu. Yaani nataka nianze na Mungu. Umeelewa? Tukakazia maombi yale ya 35 miaka, tukakazia yale maombi. Huyu hapo sasa na kiwanja chake na atakwenda kujenga. Karibu binti, una lolote tena la kuambia hao watu?
Muamini tu, madhabahu hii inatenda.
Amina binti yangu. Ubarikiwe sana. Yesu akutunze.
Amina.